Sana watu wote hapa nashukuru.
Asante sana. Shwari. I'm so happy to see you too, man. You good?
Lakini juzi kati hapa kuna kitu kimoja ulikifanya, unatumia
Ah, tuko pamoja. Usilie sasa, usilie.
kwa jamaa nani Bakteria.
Usilie Bakteria. Mimi mwanao simekuja, usilie ndugu yangu.
Mimi nimebahatika hapa ambayo nimeiona ile labda uje uposti.
Mitihani ya Mungu usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu.
Nikashangaa kwanza sababu kuna mbili nimeshangaa hapo umeenda saa ngapi?
Melody zinapigwa.
Kweli kweli kitu inaonyesha nataka muone kutoka kwa kuna sehemu fulani.
Melody inabidi ziendelee kupigwa.
Na mimi nikakwambia kwamba bwana, mfano toka situation yake na vitu fulani
Ananiambia tunatoa, yani pale pale hata kuanza.
ndugu yangu, mimi nakwambia kwamba unakuona nibaki sina shilingi 100. Nilikuwa
Bakteria.
Back to the terrier.
jamaa yangu anakuwa
Batman.
Eh, Batman.
yangu nakwambia
Bado kuna producer anamweza huyu hapa Tanga. Producer anamweza hapa.
Hamna, hamna.
Producer anamweza. Yo guys, hakuwezi wewe mtu mbaya.
Eh bana, Bakteria, hela Bakteria hapa jamani, tunashukuru.
Eh. Da.
Tumezoea wasanii na watu maarufu siku zao za kuzaliwa huwa ni siku ya wao kupokea zawadi, si ndio? Na of course Diamond Platnumz siku ya leo ikiwa ndio siku yake ya kuzaliwa, amepokea zawadi ya keki kutoka kwa producer wake wa muda mrefu ambaye anajulikana kama S2kizzy, ambaye amefanya mambo mengi sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia pamoja na yote, pia Diamond ametoa zawadi, na hii ni zawadi ambayo atasema kwamba ni kwa ajili ya matibabu ya moja kati ya maproducer ambao anaugua na anaumwa sasa hivi ambaye anajulikana kama Bakteria. Sasa Diamond anaambia kwamba ametoa takriban shilingi milioni 37 pesa za Kitanzania kwa ajili ya matibabu ya producer ambaye anajulikana kama Bakteria. Kuna kama yapata kama wiki moja ama mbili nyuma nilikuonyesha kuhusiana na namna ambavyo S2kizzy alikwenda kumtembelea Bakteria nyumbani kwao Tanga, sijui kama sijakosea. Sasa baada ya S2kizzy bana kumzawadia Diamond Platnumz zawadi ya keki ambayo alimpelekea keki special kabisa, Diamond pia akaona isiwe tabu katika kutaka kutoa mchango wake. Sasa Diamond ametoa keshi pesa milioni 37 pesa za Kitanzania, lakini ilikuwa ni pesa ni madola dola ya kutosha bana. Sasa dola hizo kama ukiamua kuziweka kwa pesa za Kitanzania kuja shilingi milioni 37 kwa ajili ya kwa matibabu ya Bakteria. Sasa S2kizzy alikuwa ameahidi kwamba atakwenda kumsaidia Bakteria mwanzo mpaka mwisho mpaka safari yake ya kuweza kupata matibabu. Sasa hii inaweza ikawa ni mwanzo mzuri pia, na sijui kwa upande wa S2kizzy na mwenyewe pia alikuwa amepledge kuja kufanyaje. Lakini hii video unaiona kabisa Diamond amezungumza na ameappreciate kwanza kwa kupewa keki, lakini pia yeye kama msanii ameumia kuona producer ambaye amechangia katika safari ya muziki wa Bongo Flava anaumia akiwa kitandani, na ametoa mchango huo kwa mujibu wa hii video ambayo ametoa kuiona S2kizzy akiwa na Diamond Platnumz. Una maoni gani kuhusiana na hili? Pale chini kwenye comment section ndio sehemu yako.